Wakati ule Mama Sakina akifoka na kudai anamfungia mlango Vedasto ili amsubirie Baba Sakina atoke kazini, Nurudini alimsogelea na kumwambia, "Mama, ina maana umesahau upo upande gani? Umetamka kwa kinywa chako mwenyewe kuwa hupendezwi na maamuzi ya baba. Sasa hivi unadai umfungie Vedasto ili akutwe na baba humu chumbani. Ili iweje mama? Hivi una matarajio yapi kwa mwanao Sakina anayepitia wakati mgumu namna hii? Mama, Sakina hakuwa na njia nyingine ya kuleta furaha ndani yake zaidi ya kufanya maamuzi haya. Sakina hana kosa. Kumbuka anatetea haki yake ya kuwa na maamuzi hasa ya moyo wake. Lakini pia mimi ndo mwenye kosa. Make mimi ndiye niliyefanya juhudi za kumleta Vedasto ndani humu. Hivyo tambua kabisa unaenda kutukosa. Make unajua hasira za baba zilivyo, lazima atumalizie mbali. Je, utafurahi kushuhudia vifo vyetu au mazishi yetu kwako yatakuwa sherehe mama? Tafadhali kaa upande wetu. Usiruhusu dhana ya kulazimisha watoto waolewe kule wasikopenda ikaharibu maisha ya wasichana wote ulimwenguni. Kila mtu ana haki ya kupenda kule alikochagua. Masuala ya kuchaguliwa wachumba, kumbuka hiyo ni dhana potofu mama. Dhana hiyo ilikuwapo zamani na sio sasa. Kumbuka hata ndege hawezi kuweka kiota chake kwenye mti ambao kwa chini unaungua moto, bali hutafuta mti wenye amani katika maisha yake kisha kujenga kiota chake. Mwacheni Sakina akajenge kiota chake kwa mwanaume ambaye kwake ni sahihi. Mama, mti sahihi wa Sakina kujenga kiota chake ni Vedasto. Acheni manyanyaso, hata kama ni wazazi mmetuzaa, isiwe sababu ya kutupangia kila kitu hadi kwenye maamuzi ya mioyo yetu. Maneno ya Nurudini yalikuwa mazito tena ya kuhudhunisha. Aliyatamka huku machozi yakimtoka, yakimtiririka vibaya mno. Alilia sana, hali iliyopelekea Sakina na mama yake nao waanze kulia kilio chenye hisia kali. Vedasto alivaa ujasiri wa mwanaume na kuchukua jukumu la kuwaliwaza na kuwanyamazisha, kwani nyumba nzima ilijaa vilio vyao. Mama Sakina alionekana kuguswa na maneno ya mwanaye Nurudini, kwani maneno yale yalikuwa yamejaa ukweli maridhawa usiopingika hata iweje. Maneno yalikuwa ya kiutu uzima ukilinganisha na umri wa Nurudini. Hakika isingekuwa rahisi mtoto kama Nurudini kuyatamka maneno hayo. Mwisho mama yao aliongea jambo. "Wanangu, naombeni mnisamehe sana mama yenu. Hakika upande niliosimamia sio upande wa haki kabisa. Vedasto, naomba unisamehe. Mtoto ana haki ya kufanya maamuzi vile moyo wake umtumavyo, hasa katika swala la kumtafuta yule aliye sahihi maishani mwake. Sakina, nisamehe sana mwanangu, sasa nipo upande wako na Vedasto ndo mwanaume wako sahihi. Nitahakikisha ndoto yako inatimia ya kuishi na Vedasto." Wakati ule Nurudini, Sakina na Vedasto walionyesha kufurahishwa na maamuzi ya mama Sakina. Nurudini alijifuta machozi huku akitoa tabasamu la nguvu, kisha akamuuliza mama yake, "Lakini mama, itakuwaje sasa? Tutafanya nini ili ndoto ya Sakina itimie? Na vipi kuhusu ujauzito? Hivi baba akibaini Sakina ni mjamzito, haitokuwa hatari kwetu sote?" Hapana Nurudini, kila kitu kitakuwa shwari kabisa. Mimi ni mwanamke, nitajua ni kipi nikifanye ili kuleta amani. Na kuhusu mimba, baba yako hawezi kufahamu kirahisi. Hii ni mimba changa mno na ni ngumu sana kwa mwanaume kumbaini mtu mwenye ujauzito, hasa mchanga. Kipaji hicho tunacho sisi kina mama. Asante mama, nitafurahi sana ukinisaidia mimi kutimiza ndoto yangu ya kuolewa na mwanaume wa ndoto zangu, Sakina aliongea. Usijali Sakina, nipo na wewe bega kwa bega, mama naye alimjibu mwanaye. Mama, vipi kuhusu Vedasto sasa? Nurudini alimuuliza mama yake swali hilo.
Kuhusu Vedasto, Vedasto ataendelea kuishi katika hii nyumba hadi mwisho wa hatima hii. Majibu ya mama yalionekana kuwafurahisha Sakina, Nurudini na Vedasto. Basi ikawa usiku. Siku hiyo baba yao alichelewa kurudi kazini, hivyo alipofika aliwakuta wote wameshalala. Mama Sakina alishtuka baada ya kuhisi mlango kufunguliwa. Aliamka kisha kumpokea mme wake na kumpa pole kwa uchovu. Alimwandalia maji ya kuoga na baadaye kilifuata chakula. Wakati mme akiendelea kula, yeye alikuwa pembeni akimtazama kwa macho ya chumbani. Mwisho mme uvumilivu ulimshinda na kumfuata pale alipokuwa ameketi mkewe. Mke wake naye alipoona vile, alijilegeza na kulala huku akiwa amejiachia. Hali ilizidi kumchanganya mme, kwani alijikuta amesahau kama kuna chakula alitakiwa aendelee kula. Aliamua kula chakula tofauti na kile alichoandaliwa na mkewe. Mchakato ule ulichukua kama lisali moja. Mwisho alijikuta akihema kwa mkupuo. Ilisikika sauti ya taratibu kutoka kwa mke wake. Mme wangu, unanipenda? Ndiyo mke wangu, nakupenda tena sana. Mme naye alimjibu. Kweli au unaongea tu vile umenogewa? Ni kweli mke wangu, wewe ndo mwanamke ambaye nilikuwa nikimsubiri kipindi chote tangu nizaliwe. Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Hivi ingetokea wazazi wako wakakukataza usinioe, hivi ungekuwa tayari kuniacha niondoke mme wangu? Hakika nisingeruhusu kitendo hicho kitokee mke wangu. Kwa jinsi ninavyokupenda, nahisi ningegombana na kila mtu ambaye angejaribu kupinga ndoa yangu mimi na wewe. Mama Sakina alikaa kimya kwa muda fulani huku akijaribu kuyatafakari majibu ya mume wake. Mwisho aliwaza akilini mwake bila ya kumshirikisha mume wake. Kumbe upande wake ingemuuma angekatazwa kumuoa yule ampendaye. Halafu anamkandamiza mwanaye akaolewe kula asikopenda na amwache yule aliye sahihi kwake. Aha, sasa nimeanza kuelewa ule msemo kuwa mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Mke wangu, nini unakiwaza? Mbona umetulia kimya hivyo? Mme alimuuliza mke wake. Hamna hata mme wangu, niko nawaza furaha ambayo umenipatia hapa. Mama Sakina alimjibu mme wake tofauti na ukweli aliokuwa nao. Mme alichunguzwa bila yeye kujijua, na hisi angejijua kama ameulizwa kimtego, hakika angebadilika na kuona anachomfanyia mwanae sio haki kabisa. Siku zilienda, ikawa imefika siku ambayo Baba Sakina alidai mtoto wa rafiki yake anayetarajia kumuoa mwanae atakuja kumuona Sakina. Siku hiyo ilifanyika sherehe kubwa, kwani walifika matajiri wote ambao walikuwa na ushirikiano wa kibiashara na Baba Sakina. Upande wa Sakina aligoma kutoka chumbani, kwani hakuwa tayari kabisa kukutana na mwanaume huyo. Mwisho Mama Sakina alimfuata chumbani. Baada ya muda, Sakina alitoka na kufika walipo wageni. Alitoa heshima kwa wageni wote, kisha aliketi. Baba yake alichukua nafasi ya kutoa utambulisho kwa wageni. Mwisho alimtambulisha mwali mwenyewe aliyekuja kuchumbiwa, yaani Sakina. Wageni walionyesha kufurahishwa, hasa bwana harusi mtarajiwa alifurahi sana, kwani hakutegemea kama mke wake mtarajiwa ni mzuri kiasi hicho. Alivutiwa sana na uzuri wa Sakina, hasa rangi yake na macho vilimchanganya sana kijana yule. Muda wote alitupa macho yake kuchunguza uzuri maridhawa wa mwanadada Sakina. Sakina, huyu ndo mume wako mtarajiwa, huyu ndo hadhi yako, lakini sio wale makapuku unaong'ang'ania usiku kucha. Nilikwambia lazima uolewe na kijana huyu, kwani itakuwa ni heshima mtaani hata kwa familia, lakini pia itakuwa ni jambo la heri kuunganisha udugu na rafiki yangu wa siku nyingi, au unasemaje Bwana Kigosi? Hakika ni furaha kubwa kuwaunganisha vijana wetu. Nafikiri hii ni ndoto ya kila mmoja. Bwana Moses, hili swala ni la muda ujue.
Muda mrefu sana tulizungumzia jambo hili la kuwaunganisha vijana wetu hata kabla hawajafikia walipo sasa. Binafsi inanifariji sana, na kinachonifurahisha zaidi, kijana wangu amempenda sana binti yako. Make mwanzo alikuwa na mashaka juu ya binti mwenyewe, lakini sasa namuona yuko na katabasamu kana kuashiria upendo. Au naongopa kijana wangu? Hapana baba, ni kweli kabisa, nimevutiwa na binti huyu. Ni mzuri sana, hapa sina pingamizi kabisa. Binafsi nasubiri maamuzi yenu wazazi. Wakati ule wanazungumza, Mama Sakina yeye alikuwa mbali kidogo kimawazo. Yaani kumbe hawa washenzi walishapeana ahadi za kuwaozesha vijana wao toka zamani. Da, lakini acha wajazane maneno, ila mwisho wataelewa somo. Wakati ule akiwaza Mama Sakina alishtuka, kwani mume wake alimuita bila yeye kusikia, ndipo aliamua kumgusa bega. Mama Sakina, unaonekana haupo nasi, kwani kuna tabu yoyote au utakuwa hujafurahishwa na ujio huu wenye kutia baraka ndani mwetu? Mama Sakina alimwambia mume wake asiwe na wasiwasi, kwani yupo pamoja nao na amefurahishwa sana na ujio huo. Harakati zingine ziliendelea. Kiukweli ilikuwa ni sherehe nzuri na yenye mahanjumati ya kila aina. Ni usiku sasa. Sakina anaonekana kutokuwa na furaha. Alionyesha kuwa na masikitiko makubwa mno. Alilalamika juu ya maamuzi ya baba yake, kwani alimuona ni kama anamnyanyasa kufanya yale asiyopendezwa nayo. Mama yake alimfuata na kuanza kumfariji. Wakati wanafarijiana, Baba Sakina naye aliingizana ndani. Oh, naona mnabembelezana. Vipi kwani kuna msiba wowote? Inasikitisha sana kumuona binti anapinga maamuzi ya baba yake. Anyway, nikutahadharishe tu, unapaswa kuwa mpole sana, kwani mwezi ujao ndoa itafanyika na we unaenda kuwa mke halali wa kijana wa mzee Kigosi. Usije ukafanya ule upuuzi uliofanya kipindi kile. Raundi hii nitatoa shingo lako, sitaki uniaibishe. Wakati ule hakuna aliyemjibu Baba Sakina kati ya mke wake na Sakina. Basi siku zilienda, ikafika siku ya ndoa. Sakina alikuwa mwenye huzuni kubwa. Usipinge, kubali kuvaa sherarao, kila kitu ukubali, lakini ikifika muda wa kupeana viapo na kuvishana pete, upinge, halafu ndo nitajua nini cha kufanya. Mji mzima ulizizima, kwani karibia robo tatu ya mji walialikwa, hata nje ya mji pia walifika kwa wingi. Magari ya kifahari yaliongozana kuelekea maeneo kanisa lilipo. Kanisa lilijaa hadi mchungaji akaamua ndoa ifanyike nje ili nafasi iwe kubwa na wenye kushuhudia ndoa hiyo washuhudie ipasavyo. Taratibu ziliendelea bila wasiwasi wowote, lakini ulipofika muda wa kula viapo na kuvikana pete, kisanga kilianza, kwani binti hakuwa tayari kabisa. Hali ile iliufanya umati wote kushangaa, hata waliokuwa majumbani wakishuhudia kupitia runinga, na wao walishindwa kuelewa sababu za kisanga kile. Sakina aliulizwa ni sababu zipi zinazomfanya aweke kipingamizi, lakini Sakina hakusema jambo lolote, badala yake alisalia kuwa kimya. Baba Sakina alishikwa na hasira, alisimama na kuelekea pale alipokuwa bintiye. Wewe, nini hiki unataka kukifanya? Ni kweli umedhamiria kumdhalilisha baba yako? Umesahau kauli zangu, si ndio? Acha ujinga, naomba ufuate kile unachoambiwa na mchungaji haraka. Maneno ya Baba Sakina hayakusaidia lolote, kwani hayakuweza hata kumtisha binti yake aliyekuwa amedhamiria kuujuza ulimwengu kuwa moyo wa mtu haufanyiwi machaguo, hasa kumpenda mtu. Muda ule waumini walibakia kuduaa kwa jambo lile, hata mchungaji alishindwa nini akifanye. Badala yake alimwachia uwanja baba na mtoto. Baba Sakina aliamua kutumia nguvu kwa kumfosi mchungaji afungishe ndoa, hata kama binti hataki kufuatiza maneno yake, yeye afungishe tu, wachukulie Sakina ni kiziwi. Kwa hiyo ndoa ya kiziwi inafanyika kiziwi na kibubu. Mchungaji alishindwa kuyaelewa maneno ya Baba Sakina, badala yake alibakia kumshangaa Baba Sakina.
Mwisho mchungaji alimweleza Baba Sakina kuwa sheria za kanisa upande wa ndoa haziruhusu jambo la ndoa kufanyika kinyume, maadamu binti anazungumza na sio kiziwi wala bubu, apewe nafasi ya kuzungumzia moyo wake, huenda kuna sababu zimepelekea aweke pingamizi. Make toka nianze kazi hii sijawahi kukutana na swala la namna hii. Mchungaji, naona kama na wewe unataka kuniletea mchezo. Kwa hiyo unaungana na binti kupinga ndoa hii isifanyike? Haujui kama mimi ndo mwenye hela kuliko mtu yoyote katika mji huu? Baba Sakina, ngoja kwanza nikupatie maneno yenye hekima, make naona umeruhusu hasira za uovu zikutawale. Mwenye kuunganisha wanandoa kuwa mwili mmoja ni Mungu pekee na sio uwezo wa kibinadamu. Hizo pesa zako ulizonazo kamwe haziwezi kubadilisha sheria hata siku moja. Wala pesa zako kamwe haziwezi kushinikiza kazi ya Mungu ifanyike. Mwogope sana Mungu. Swala hili haliwezi kufanyika vile utakavyo. Sheria za ndoa zinamruhusu muhusika kupinga ndoa isifanyike ikiwa sababu zake zitakidhi vigezo vya sheria. Nasemaje? Ndoa lazima ifungwe, na kama hutoifungisha basi nitaifungisha mwenyewe au nitaihamisha ndoa ili ikafanyike nchi nyingine. Wakati ule Baba Sakina akijibizana vikali na baba mchungaji, Mama Sakina aliamua kuingilia kisanga kile. Mme wangu, jaribu kuwa mpole. Hivi huoni kama hili ni kanisa na hawa ni watu wanakushuhudia? Mbali na hilo, kumbuka umelipia media zote zije kurusha live ndoa hii. Huoni kama ni nchi nzima na dunia kwa ujumla zinashuhudia haya unayoyafanya? Embu tulia usije ukanivuruga zaidi. Au na wewe unahusika kwa maamuzi haya ya kunidhalilisha mimi? Baba Sakina alimjibu mke wake kwa hasira. Lakini Baba Sakina, huoni kama unamnyima haki mwanao? Kumnyima haki? Au ni haki gani unaoisemea? Masomo, malazi au mavazi? Mbona huyu mtoto nimempatia kila kitu anachostahili kukipewa kama haki za watoto? Kwa hiyo unaona hizo ndo haki tu anazostahili kupatiwa mtoto? Oh, naona umeanzisha mashetani ya ukoo wenu. Umesahau kama hii sauti ni ya mmeo? Okay, embu niambie, ni haki gani zingine ambazo unaona amezikosa binti yako? Baba Sakina, jaribu kuwa mwelewa. Naona hizo pesa ulizonazo zimekupatia kiburi na kuanza kufanya maamuzi ya ajabu. Hivi unajua mwanzo hukuwa hivyo? Kumbuka tulipokuwa bado na maisha ya chini kule kijijini, uliwahi kusema kamwe hutoruhusu machozi ya watoke watoto wako, kwani uliahidi kuwapatia nafasi wachague kile wakionacho ni sahihi. Lakini leo hii umesahau ahadi zako. Hizo ulizozisema sio haki pekee anazostahili kupatiwa mtoto. Kuna haki ya kufanya maamuzi na machaguo. Hizo pia ni haki ambazo mtoto anastahili kupatiwa. Mtoto anapaswa kupewa nafasi ya kuchagua kile akipendacho. Sasa wewe unaona machaguo ya binti sio sahihi, umeamua kumfanyia machaguo. Kumbuka, moyo wa mtu haufanyiwi machaguo na moyo mwingine. Machaguo sahihi ya moyo hufanyika ndani mwake mhusika mwenyewe. Wewe unataka kuulazimisha moyo wa binti yako kumpenda mtu ambaye umemchagua na moyo wako. Unakosea sana mme wangu. Tafakari haya nayokuambia. Hivi unakumbuka ile siku nilipokuuliza kuwa unanipenda? Baada ya hapo nilikuuliza swala gani? Baba Sakina alionekana kuwaza bila kupata majibu, kwani mke wake alionekana kuwa mkali na mwenye kuzungumza kwa hisia kali zilizojaa uchungu na ukweli mtupu. Naona unawaza sana ila hukumbuki chochote. Wacha nikukumbushe. Nilikuuliza kuwa hivi ingetokea wazazi wako wakakukataza kunioa mimi ambaye ulinichagua kuwa ndo mwanamke wako wa ndoto zako, ungejisikiaje? Na wewe ulinijibu, hakika usingeruhusu mtu yoyote akuingilie katika maamuzi yako, na ulidai ungekuwa radhi ukosane na wazazi wako, lakini usinikose mimi mwanamke wa ndoto zako. Je, mpaka hapo utakuwa umeyakumbuka majibu yako Baba Sakina? Ukimya ulitawala, kanisa lilitulia, masikio ya waumini na mchungaji yalifunuka kusikia majibu ya Baba Sakina. Waandishi wa habari nao walihakikisha hakuna nyaya yoyote inayochomoka kwenye kamera zao, lengo wayanase matukio vyema na kuyarusha live ipasavyo. Naye Baba Sakina alikosa nini azungumze Katika umati wa waumini na mbele ya mchungaji. Alimtazama rafiki yake Kigosi. Kigosi naye alionekana kukasirishwa sana na tukio hilo, kwani hakutegemea kama sherehe ingeingiwa na upupu, tena ule upupu kichaa. Hakika Baba Sakina alionekana kuyakumbuka maneno hayo. Alibadilika na kuwa mpole, ule ukali wote aliokuwa nao kabla ulimwishia, akaloa kwa kauli za mke wake. Mke wake naye aliendelea kusema kuwa Sakina ana haki ya kumchagua mume wake ampendaye na sio kumlazimisha olewe na mwanaume ambaye hajampenda. Nafikiri ulimwengu unaelewa, mapenzi ya mtu siku zote hayajadiliwi nje ya moyo husika. Wakati ule timbwili likiendelea, hali ya Sakina ilibadilika na kuanza kutapika mbele ya umati wa waumini. Hali ile ilizua gumzo, kwani umati ulishangazwa sana na hali ile. Hata bwana harusi alionyesha kuchanganyikiwa kwa hali ile iliyomkuta binti Sakina. Baba Sakina alizidi kuchanganyikiwa, kwani kwake ilikuwa fedheha kubwa. Watu walianza kunong'ona, inawezekana vipi aolewa akiwa na mimba? Hakika hiyo itakuwa mimba, na ni mimba kweli. Mbona bwana harusi alikuwa masomoni? Hiyo mimba kampatia lini? Hayo ni maneno waliokuwa akiyazungumza mashuhuda wa tukio hilo. Mama Sakina aliamua kuupa ukweli umati ule. Nataka dunia nzima inisikie. Kamwe tusiwakandamize watoto wetu katika swala la kufanya machaguo yao. Badala yake, tunapaswa kuwashauri juu ya machaguo yao pale tunapoyaona sio sahihi na sio kuwalazimisha wafuate machaguo yetu sisi wazazi. Mtu aachwe akampende yule aliyemchagua kwa moyo wake na sio kuwachagulia wachumba. Mwanangu Sakina atakuwa kielelezo kwa wale wote wanaonyimwa haki hii na kulazimishwa kuolewa kule wasikopenda. Mchungaji, naomba kukiri, mwanzo niliungana na mume wangu, lakini nilipokuja kutafakari nilibaini tunamnyima haki binti yetu. Ndipo niliamua kumshauri mume wangu kuwa tunatakiwa kumwacha binti yetu amchague mume mwenyewe, lakini matokeo yake mume wangu alikataa vikali sana. Yupo mwanaume ambaye ni chaguo sahihi kwa mwanangu Sakina na ndo mwenye ujauzito huo. Leo ikathibitishwe ndoa hii kwa wawili hawa kupitia gharama hizi hizi, na wao wapo tayari kutubu kwa Mungu ili awapatie kibali hiki cha kufunga ndoa hii. Mama Sakina alisimama na kumuita Nurudini. Nurudini naye aliongozana na Vedasto hadi mbele ya umati. Hakika Vedasto alivaa suti yenye kumpendezesha usoni mwa watu. Ilisikika minong'ono ya watu. Jamani, kapendeza sana huyu mkaka. Hakika ndo mwenye kuendana na Sakina. Ni kweli kabisa, kwani huyo ndo mchumba wake tokea shule ya msingi. Yaani huyu baba sijui amepatwa na nini. Zama hizi sio za kutafutiana wachumba. Mwache mtoto ajihukumu kumtafuta yule atakayempenda, ili hata kama likitokea la kumkuta ajilaumu yeye mwenyewe. Haswa, hakika ndugu umenena. Hivi unajua binti huyu atamlaumu nani endapo atakutwa na dhahama katika ndoa hiyo ya lazima? Nafikiri hapo mwenye kulaumiwa ni mzazi. Katika ndoa hiyo kila mtu aliongea la kwake, lakini wengi walionyesha kuchukizwa na maamuzi ya Baba Sakina, kwani waliona hafanyi haki kwa mwanae. Vedasto alisimama mbele ya umati, kisha Sakina alimshika mkono Vedasto na kuunyoosha juu akisema, huyu ndiye chaguo la moyo wangu, ni mwanaume ambaye nilimpenda na nitaendelea kumpenda daima. Siko tayari kumwacha mwanaume wa ndoto zangu. Nitakuwa radhi kukosana na wazazi wangu au awai yoyote kuliko kumkosa mwanaume huyu. Ni kama Sakina aliyarudia maneno ya baba yake. Zilisikika shangwe na nderemo kunako kanisa. Mwisho alimkumbatia Vedasto, kisha wote walipiga magoti mbele ya mchungaji kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Ndoa ilifungwa kati ya Vedasto na Sakina, tena kupitia gharama zile zile zilizokuwa zimeandaliwa kwa ajili ya Sakina na mtoto wa Kigosi ambaye hakuwa mwanaume wa ndoto zake Sakina. Hakika dunia nzima watu wake watakuwa wamejifunza kupitia kisa hiki. Tuwaache wapendanao wakatengeneze sayari yao wenyewe. Tusiwe na viherehere kwenye mahusiano ya wengine, maana kiherehere siku zote ni dalili za kuwa mchawi. Sina la ziada, Endelea kuwa nami katika vigongo vingine. Baada ya simulizi hii, Oceanic Stories ikishirikiana na Kasim Safi itawaletea simulizi nyingine kali inayojulikana kama Siku ya Ndoa. Kumbuka, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Kasim Safi.